Nikajua unaniambia standby. Yaani moja kwa moja nilikuwa nimekimbilia huko. Lakini shout out sana kwa watu wangu wa Simba design, kama najua mna furaha nyingi nyingi moyoni mpaka sasa hivi Simba inaongoza 2 ujue kwa 1 wakiwa wanacheza Stand United.
Anacheza na nani? Na nani?
Stand United.
Ni watu wa wapi hao?
Ni wachezaji hapa hapa.
Ah, kuna zile, kuna Mtibwa Sugar, kuna wale
Wapiga debe wa Shinyanga hao.
wa Shinyanga.
Yes.
Nice.
Nice, eh?
Mimi kwa kusema kweli sifuatilii mpira. Kwa hiyo lakini najua Simba Yanga.
Mfuatilie boli eh? Wewe unafuatilia michezo gani unapenda wewe?
Wrestling. Yeah.
Eh? Mieleka eh? Ah bwana. Anyway.
Kuangalia lakini timu, what's up?
Sijui, I'm just saying.
Kuna ma wrestlers wana mwili kama wa kwangu, by the way, just in case you're wondering.
Kama wako eh? Eh, Rey Mysterio nini?
Wapo. Ah, wa kike.
Hivi unajua wrestler mmoja hata wa kike, mcheza mieleka mmoja wa kike.
Ah, what do you mean mmoja? Naweza nika floor.
Wa kike, umetisha sana, umetisha sana.
Yeah.
Oya, guys, design kama tumerudi mjengoni pia time hapa kwa ajili ya kitu ambacho kinakuhusu wewe, dongo letu la leo.
Ni wale watu ambao wapendi kupokea simu na kujibu messages bila sababu, yani for no reason. Unajua kama hutaki kusumbuliwa, we understand. Fanya kitu kimoja, zima simu.
Yep.
Mtu ataelewa sometimes maybe hapatikani au simu yake imezima chaja, hata kuwa na sababu nyingi sana za kukasirika au kuchukia kwa sababu hupokei simu yake. Lakini hupokei simu makusudi wala message ujibu. Mtu anashindwa kuelewa ni kwamba ameignore, hajaona, ni kwamba hana vocha, lakini pia kupokea simu unahitaji vocha kupokea simu. So kama una tabia kama hiyo, please naombeni muache, mwe mnapokea simu, au kama hutaki kuongea na mtu mwambie tu nitakucheki baadaye, sasa hivi siko vizuri, inakuwa ni ustaarabu pia. Yeah.
Hivi ukinipigia sijapokea kwanza, sijapokea pili, sijapokea tatu. Wewe unajuaje mimi nimefanya makusudi?
Kwa wewe najua ni makusudi.
Inawezekana simu niko nayo mbali.
Aiye, tena kwa wewe ni makusudi. TY, umbali wa wewe na simu yako ni sentimita 0.00. Because hapo I bet you even have your phone on your pockets.
No, I don't. Naona sasa kama hapa iko kule.
Ina charge.
Eh. Kwa hiyo inaweza ikaita kule mara mbili.
Aha, of which every short break ting unaweza ukaenda kwa sasa hivi una excuse kwa sababu uko kazini, you're on air, mtu anaweza kaelewa why hujapokea.
Mwingine anaweza asijue hilo.
Lakini ile baadaye, TY nakufahamu.
Haya, tuko na wageni studio pia time hapa. Tutapata nafasi iweze kujitambulisha kwenu, muweze kuwafahamu ni kina nani kabla tujapiga nao stories zozote zile. Tuanze kule.
Yo, naitwa Andrew Kazi, I'm artist, nafanya mziki, nipo pia nasoma, natumikia mabwana wawili, maisha nasoma, nafanya mziki pia.
Watumikia mabwana wawili.
Nice.
Yeah.
I love that.
Bwana, una hiyo kauli ya kishujaa hiyo, hata kama ni
Sema it's disturbing.
Sure.
maelezo.
I know, right?
Si unajua kutumikia mabwana wawili ni kazi.
Ah, no, mimi sijawahi kutumikia mabwana wawili.
Ni kazi hiyo mzee.
Kwa hiyo bwana yupi unampenda zaidi?
Mimi nahudumia wake wawili, kazi na nini
Bwana yupi ambaye nampenda zaidi?
Bwana yupi anampenda zaidi?
na shule. Eh.
Bwana ambaye nampenda zaidi mimi ni shule, kutokana kwamba ni shule kuna vitu ambavyo nilikuwa napewa hizi key toka niko mtoto, na mama ananiambia bwana, shule ndio ufunguo wa maisha.
Bwana we.
Shule ndio hivi. Kwa kuna vitu ambavyo nilikuwa napewa, lakini mziki kama mziki ni kitu ambacho nimekuwa oriented toka niko mdogo.
Ikitokea mziki ndo ukawa funguo yako ya maisha. Kwa hiyo bi mkubwa atakuwa alikuwa anakudanganya, si ndio?
Hapana, siwezi kusema alikuwa ananidanganya kutokana na kwamba
Ah. Okay, sawa. It was a joke.
Ah, tuendelee.
Niambie zamu yako mwanangu.
Yeah, kwa jina naitwa Diz Flame. Yeah, ni mwanamuziki wa hip hop. Yeah, na pia ni mwajiriwa pande za Tanga, Muheza.
Okay. True that, true that, true that.
This Flame, karibu 5 Select.
Yeah, asante.
Okay, tukimalizia hapo.
Au Bright kisha
Yeah, it's your boy Bright, Bright, Bright.
Au Bright
Au nijitambulishe tena?
Bright ajitaki kujitambulisha.
kwanza amestop kwanza kidogo akasema hivi ni ya kwangu mimi au ya nani huyu?
Kwamba hivi kuna mtu anijui mpaka sasa hivi mimi nani? Okay.
Ni swali pia, unajua kwao mimi nafikiri wanajua.
Wanajua, oh, kuna mtu sasa Bright. Alikuwa kwenye nominees wa East Africa Awards ya kwanza kabisa Tanzania, East Africa nzima.
Ata 2016. Yeah.
Msanii chipukizi.
Mwanamuziki chipkizi.
Yes, true that. Bright, mambo vipi?
Kama kawa bro, Mungu anasaidia.
Kwema. Hii ni ngoma mpya sasa hivi na kichupa kipya.
Yeah.
So technically management yako inakutendea haki.
Chupa kipya. Yeah.
Mbona umesita hii? Yeah. Au.
Kuna misunderstandings zilitokea, lakini kila kitu sasa hivi kiko sawa. Kwa
Bright, ongeza sauti kidogo.
Ongea kwa sauti Bright bwana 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 wewe. Ukishakuwa nominated nao tatizo.
Mimi hapa nipo sikusikii.
Ongea kwa sauti eh?
kikubwa kwamba kulikuwa tu na migongano. Tunajua mnapoishi watu kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo kulikuwa na
Lakini sasa hivi fresh.
mambo yako poa, tuko sawa kabisa kwenye kazi. Kwa hiyo sasa hizi mzigo mpya unakuja hapo.
Hiyo
Okay.
Lakini sio kwamba ni mimi kwamba nahitaji kazi zangu ziende kwa wakati.
migongano ndo ilifanya. Aha.
Lakini sasa kuna ucheleweshwaji, kwa hiyo hicho kitu ndio kilikuwa na doubt, nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini? Kwa sababu
Sasa is it fixed? Imeshakuwa fixed kwamba
ya sasa hivi kiko sawa, niko sawa na kila kitu kiko poa.
yeah, that's much better.
True that.
Yeah.
Hii ni ngoma yako ya ngapi? Tukija upande wa video na official, yani kwamba umeachia radio.
okay, kama kuachia official Itakuwa ni ngoma yangu ya pili.
Ya pili.
Yeah. Lakini studio kama studio na ngoma ambayo naziaminia kama 17
Studio usharekodi ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Eti naziaminia.
hivi. Ambazo naziaminia, ambazo nimefanya naziaminia kwamba hizi ngoma ni katika hizi hapa nikiselect hata moja inaweza ikasogea.
Kwa hiyo Ambazo ziamini ziko ngapi?
Ambazo siziamini hizo zipo nyingi kwa sababu zingine nafanya studio ndogo kabisa zile.
Unadhani studio ndogo ndo sababu ziaminiwe?
Sijasema hivyo kwa sababu kwenye hizo 17 kuna studio ambazo nilifanya ni zipo ndogo kama MCB pale. Kuna mwanangu pale MCB yuko vizuri Mbeya, hiyo ilikuwa Mbeya.
Okay.
Kwenye one of the videos, video yako ya kwanza hii kwa sababu ni ya pili, si ndivyo?
Yeah.
Nilimuuliza before akaniambia hiyo ya kwanza nilifanya tu ile akapiga, yani unajua ile rasha rasha, yani kwa sababu ni low budget.
Rapsha.
Ni kwa nini wasanii wengi ngoma yao ya kwanza huwa ndo wanaipuuziaga kuliko video yao ya pili?
Yeah.
Wanaifanyaga ili mradi. Alafu ukiwauliza wanasema ah, ni video yangu ya kwanza.
Unajua
Kwa nini inakuwa ni kisingizio?
sio kisingizio kwangu mimi, sio kisingizio, sijajua kwa wengine. Lakini mimi ngoma ya kwanza nafanya ile video ilikuwa tunafanya utani utani kwamba alikuja mtu akaniambia bwana nimependa audio. Tuweze tukafanya nini? Tukafanye kazi. Nikasema basi poa, ilikuwa Mbeya. Tuweze tukafanye kazi, nikasema basi poa. Tukatumenda tumeshoot. Nilivyokuwa nimeipost, niliposti as demo. Ndio maana nasema sikuwa nao serious.
Okay. Hii uko nayo serious. Ina maana una management au ni wewe mwenyewe tu jitihada zako?
Mimi sina management in such, lakini kuna brother ambaye ananipush, kakangu, ninayemfuata yeye.
Kila nyumba sasa hivi kuna msanii.
Yeah?
Zamani kila nyumba sasa hivi kuna msanii. Zamani ilikuwa kila baada ya nyumba 10 kuna msanii. Sasa hivi imekuwa ni kila nyumba kuna msanii. Wewe umejipanga vipi bro, ili kuweza kuwapiku wale ambao walikuwepo na wale ambao wanakuja?
Yeah. Kweli. Unajua kwenye hilo swala mimi kama mimi nimejipanga vizuri kwa sababu unajua kitu kizuri always huwa kinajisukuma, japo kunahitaji, kuna factors zingine ambazo nitakiwa zifanye ili iweze kusogea, lakini mimi naamini katika hii ngoma, ndio maana nikaamua kufanya budget kubwa, kufanya production kubwa, kwa sababu audio kama audio nimefanya kwa touch pale.
Okay.
Sawa, poa.
Umetoka all the way from Tanga. Tanga mziki wao si tu ukisikia mziki wa Tanga unadhani si unajua ile ya kubembelezana ya mapenzi fulani hivi ya maudhui fulani ya kipwani.
Bembelezana hizi soft.
Wewe ni mziki gani unafanya kutoka Tanga?
Sure. Hip hop.
Hip hop anachana wewe bro.
Hip hop. Really?
Rapper.
Anafoka foka.
Foka foka. Hebu show me something. Give me a flavor. It's Friday.
Cut the beat, twende acapella kwanza hapa bro, anataka kufoka.
Yeah.
Usitukane lakini.
Poa. Hakuna kiki nzuri kama kufa, utajulikana hata na wauza duka. Enzi zile una haso nguo zinanyufa, toa singo moja mbili kwa kusukuma guta. Najua mtani miss sana when I'm gone, vibaya mtani discuss when I'm wrong. Mara this hivi, mara this easy, mara this rapper kali zaidi ya Young Jeezy. Wasiojua post nyingi Instagram, Facebook, Twitter, Snap na Telegram. Sifa kibao nilikuwa best rapper, ningekuwa famous zaidi ya Hamo rapper. Weka zako KB mi na MB, unajifanya zaidi mi ndo guide. Unataka selfie huna 3G, ukiniposti mi ndo OG.
Eh?
Yeah, just
Okay.
Kwa bro kiki kubwa yote kuliko yote ni kufa.
like that.
Wewe unalitaka hilo kiki?
Aha.
Ah, mimi silitaki hilo.
Hapana, mwenye ila mwenye ila.
Hata Harmorapa, Harmorapa mwenyewe sidhani kama analitaka hilo. Harmorapa naye anaweza kalikataa hilo.
Amara mwenyewe alikimbia akasema maisha matamu.
Oya, kama vipi tufungulie sasa hivi tuweze kudondoka na mchongo wetu kwa siku ya leo, alafu tuendelee kupiga story pia na wageni like that.
Guys, naitwa Queen of Five Select Shimi na nitakwambia point 5 ya faida za kusamehe na kusamehe, yani faida za kusamehe kwa msamehewa na anayesamehe mwenyewe. Ya kwanza, of course, tunaambiwa tunasamehe ili tuweze kusamehewa sisi, kwa sababu huwezi kusamehewa kama hujasamehewa mwenyewe binafsi. So inaanzaga kwako kwanza, msamehe mtu alafu wewe mwenyewe unafungua mlango wa kusamehewa. Kingine ni kwamba kusamehe ni amri na agizo la Mungu katika kila dini. Tunaamini Mungu mmoja, kwa hiyo Mungu anapenda sisi tusamehe ili tuweze kusamehewa. Hata kwa Mungu mwenyewe anasema samehe ndio usamehewe mwenyewe. Alafu kingine unaambiwa unasamehe ili uwe na amani, kwa sababu ukiwa usiposamehe ni baggage, unakuwa unabeba kitu fulani moyoni mwako ambacho it's unnecessary. Ukisamehe unakuwa umeachia mzigo fulani mkubwa sana katika moyo wako, afu unapata amani. Kingine unaambiwa kusamehe Kunapunguza maadui katika maisha yako. In case you didn't know, usiposamehe watu wengi bado wanaendelea kukuchukia, kwa nini mtu fulani anisamehe, na anakuwa anakuwekea dukuduku na vinyongo moyoni. So jaribu kusamehe kuepukana na maadui, na cha mwisho of course kusamehe inakupa afya njema, in case you didn't know, kwa sababu ile stress ya kwamba unashikilia kitu moyoni, bado unakasirika, bado unagubu, inakuwa inakupunguzia hata yenyewe maisha, inakufanya unakuwa huna afya nzuri. So hizo ni point tano. Special thanks kwa Halima, my special producer, our special producer and stuff like that. Oya, chamba topic yetu, unadhani ni msanii gani aache muziki kabisa? Dondosha comment yako, alafu tuenda kwenye short break. We'll be right back.